That's right. Of course, Zuchu baada ya ukimya mrefu sana Zuchu baada ya kukaa kimya sana tangu kipindi cha Ramadhani kiisha, lakini pia tangu kuposti picha zake za mara ya mwisho sikukuu ya Eid. Of course Zuchu aliweza kupost, baada ya hapo akawa kimya sana. Watu wengi wakawa wanaulizia Zuchu kwa nini upo kimya? Zuchu hakuweza kutoa project yoyote. Lakini sasa Zuchu for this time tayari amekwisha toa new track yake ambayo inaitwa I Love You. Ni miongoni mwa track ya mapenzi. Of course ni miongoni mwa ngoma kama na bibi yako, kama na mpenzi wako ambaye mpo kwenye mapenzi ambayo yapo kwenye kina kirefu deep, yaani yapo kwenye kina ambacho akieleweki. Miongoni mwa dedicated song ya kutumia ni ya kwake Zuchu, mpya kabisa, new track in time ambayo inaitwa I Love You. Nimependa vile alivyojaribu kuipromo, ametumia dakika chache sana. Alianza kuposti pale kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kupost akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz pale, aliweza kuweka clip video wakiwa pamoja. Umeona bwana, tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni watu ambao wapo kwenye mahusiano sasa hivi almost tunazungumzia 6 years. Umeona bwana, miaka 6 wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Zuchu ameamua tu kutease kidogo tu wimbo wake mpya kwa kuweza kujirekodi pamoja na mume wake ama mpenzi wake Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Of course ukitembelea katika upande wa comment kwenye ile clip ya wimbo huu ambao Zuchu yupo na Diamond, utaelewa kwamba ni jinsi gani watu wamemmiss Zuchu, ni jinsi gani watu walimisi kuona pia ukaribu wa watu wawili. Unaelewa, kipindi cha hapa kati hapa couple ambayo ilikuwa inatamba sana ni ya Kajala pamoja na Harmonize. Yaani katika kipindi hichi cha nyuma Harmonize pamoja na Kajala walitake game, umeelewa? Na paka akaja kutoa ngoma yao ya Wewe ambapo Kajala alitumika kama vixen miongoni mwa kichupa kikali sana. So couple ambayo pia inapendwa imeamua kurudi tena. Zuchu baada ya kusikiliza ukimya mrefu sana kwa kipindi kirefu, Zuchu is back, amekuja na track yake ambayo inaitwa I Love You. So ameamua kufanyia challenge akiwa na mpenzi wake, kwa sababu alijua tu akifanya challenge na Diamond basi lazima itaenda, kwa sababu ni miongoni mwa couple ambayo inapendwa sana hapa East Africa na Tanzania kwa ujumla, lakini pia na bara la Afrika kwa ujumla. So Zuchu once again bwana, ni miongoni mwa track ambayo mpaka dakika hii bwana inafanya vizuri, umeelewa bwana, mpaka dakika hii ngoma ya Zuchu inafanya vizuri sana, umeelewa. Hapa nikiangalia katika upande wa watazamaji hapa mpaka sasa hivi ndani ya masaa 9 na watazamaji 28,944, umeelewa? So ni kwa masaa 9 tu tangu track hii Zuchu aweze kuitoa ina watazamaji 28,944. So bado time ni ndogo sana, kwa sababu soon tu inaweza kudondoshwa pale katika channel ya Zuchu YouTube. So Zuchu fana kwa wale mashabiki wa Zuchu ambao walikuwa wanasubiri Zuchu ni lini ataachia track mpya, Zuchu ni lini atarudi is back on the business katika mitandao ya kijamii kuposti, basi Zuchu tayari ameshaanza kuposti, ameanza kuposti video clip akifanyia challenge ngoma yake hii ya I Love You akiwa na mpenzi wake kipenzi kabisa Naseeb Abdul Simba la Masimba Dangote. Lakini pia YouTube tayari kazi imeanza sasa hivi. Sasa wale mashabiki wa Zuchu kaeni attention, kwa sababu tayari ngoma imeanza kutoka, ni ya mapenzi kabisa. Hii hapa I Love You ni ngoma fulani ya slow ambayo ni ngoma za kimapenzi. Narudia tena, if ni mpenzi wako ambaye unataka kumtumia dedicate song, ngoma kali kabisa ya mapenzi, basi miongoni mwa ngoma ambayo inatakiwa uitumie sasa hivi ni ya Zuchu. Kwa wale watoto wa kike, si unajua, yes, kwa wale watoto wa kike, kama una boy wako ambaye unataka udumishe penzi kwa kuonyesha ishara za upendo, make sure basi unatumia tracking ya Zuchu hii ya I Love You. Yes, Zuchu back in the business, na mashabiki wa Zuchu ni ready tayari, mambo yashaanza kuwa hivyo. Baada ya kila kuulizauliza sana, Zuchu amekuja na new track in town I Love You. Mimi naitwa Bin Swati Msafi, nimeelewa bwana. Na sasa hivi tusubiri video ya wimbo wa I Love You, sababu Zuchu ameachia tu audio, yes, ameachia audio na bado video. Imekuwa ni taratibu za Zuchu, anaanza kutoa audio alafu kwa muda fulani anakaa alafu anatoa video yake. So unajua, so kitu ambacho kinasubiriwa sasa hivi ni video. Ukienda kwenye upande wa audio ya ngoma track hii ya I Love You ni miongoni mwa ngoma tamu sana, ni miongoni mwa ngoma za kubembeleza, na Zuchu kwenye kubembeleza huwezi kumwambia kitu, ndio njia zake hizi. So tunasubiri video kutoka kwa Zuchu kwa sababu ameshaanza mwezi huu wa tatu kwa kutoa new track. Ni miongoni mwa mwezi wa tatu ambao wasanii wale A-list wameongoza kutoa zile track zao. Of course, unapozungumzia Diamond tayari amekwisha toa ngoma yake ambayo inaitwa Happy. Unapozungumzia Harmonize ameweza Kutoa track yake ambayo inaitwa Wewe. Ukienda kwa Alikiba ambaye ameshirikishwa, amepewa joint collab na Bien kutoka Kenya, na sauti yake imesikika kwa mwezi huu wa tatu. For this time around tunazungumzia kuhusu Zuchu. Zuchu amekuja na ngoma ya mapenzi hapa ambayo inaitwa I Love You. For this time around iko pale inazidi kufanya vizuri kwa YouTube na digital platform zote ambazo Zuchu anauzaga ngoma zake. Cha kufanya sasa ni kusubscribe. Mimi naitwa Ben Swati Msafi na unatazama sasa ni wangu hapa ya Fim Online. Shalom za kutosha zile kwa Joe X ambaye yuko behind the camera, anahakikisha mimi Ben Swati kwenye round za mitandao. Yes, mimi nakuja kuzikapa, tunapiga story hapo mambo mengine na ndio. Subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online uweze kupata habari zaidi. Drop comment yako, ngoma ya Zuchu imempa asilimia ngapi kwa hicho ambacho ameweza kukitoa baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu? Until next time, bye bye.